Leo tena tumeendelea na zoezi letu la kuwahudumia wananchi kwenye kliniki yetu hapa inayofanyika kwenye ofisi zetu za ardhi za mkoa, na leo tulikuwa tunahudumia wananchi wa Swaswa, Iyumbu, pamoja na maeneo mengine ambayo kwa mujibu wa ratiba ambayo tumeiandaa. Na leo tumekuwa na idadi kubwa kidogo ya wananchi, tumepata wananchi karibia 555 ambao tumewahudumia kwa siku ya leo, lakini tumefanikiwa kutoa hati 213 ambazo zimesajiliwa na wananchi wameweza kupata. Kesho tutaendelea tena kwa kuzingatia ratiba yetu kuhakikisha kwamba tunahudumia na kuwafikia wananchi wote kwenye kata kama tulivyokubaliana. Niseme tu kwa maana ya kwamba utaratibu wa kulipa kodi pamoja na kuwahudumia wananchi kutoa hati ni utaratibu rahisi kabisa ambao wizara nzima iko hapa kwa maana ya wakurugenzi kwa siku ya leo walikuwepo kuhakikisha kwamba zile changamoto za utendaji na utekelezaji zinafanyika vizuri. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu sana, tumebaini kwamba zipo changamoto ambazo zinaweza zisipate majibu ya papo kwa papo kama ambavyo alisema Mheshimiwa Waziri wetu wakati wa uzinduzi wa zoezi hili tarehe 4. Changamoto za namna hiyo na za makundi nazo tutaendelea kuzifanyia kazi, lakini tutahakikisha kwa kipindi chote ambazo viongozi wetu wamesema kwamba tutahudumia wananchi, tutahakikisha kwamba tunapata ufumbuzi sambamba na zoezi la kuwapa wananchi viwanja mbadala pamoja na kulipa fidia kama ambavyo viongozi wetu wamesema. Kwa hiyo bado tuendelee kualika wananchi wafike kwenye kliniki zetu hapa za ambazo ziko katika ofisi zetu za mkoa ili kuhakikisha kwamba tunapatia ufumbuzi changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili. Karibuni sana wananchi, tutaendelea kufanya kazi hii mpaka kama viongozi wetu walivyosema kwamba baada ya mwezi mzima tutaendelea kufanya zaidi na zaidi ili kuhakikisha kwamba tunamaliza changamoto zilizopo. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Magdalena Yohana Omari, nimetokea kata ya Ipagala. Nimefurahiwa na hii huduma. Manake ile mwanzo tulikuwa tunatembea sana kumuona huyu, mara tunaambiwa kiwanja hakijapanda kwenye mfumo, lakini tukija hapa tunapata huduma stahiki, yaani kwa hatua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo binafsi mimi hili zoezi mimi limenifurahisha, limenirahisishia kazi zangu nyingi. Nimenufaika na hili zoezi. Labda niwaombe serikali iongeze juhudi kutia jitihada kwa eneo husika kuhusiana na hili zoezi la ardhi. Changamoto, wananchi wana changamoto nyingi, lakini kwa zoezi hili mimi binafsi nimelizika na huduma tunayoipata.